Mtangazaji wa kituo cha Clouds FM cha radio, anamaanisha kupitia kipindi cha Leo Tena, anayefahamika kwa jina la Mwijaku ama msemaji wa masuala mbalimbali ambayo yanakuwa yakitokea ndani na nje ya Tanzania, pia katika masuala ya kiburudani, masuala ya kisiasa na kama hizo, amekuwa mara kwa mara akizungumza ama akitoka hadharani na kuhakikisha kwamba anazungumza mambo ambayo pia wafuasi wake wamekuwa wakiyafurahia sana. Na kupitia Promo Entertainment ama Promo TV tumekusogezea story ambayo inamhusu yeye Mwijaku, ambayo ameweza kurudisha lile pendo ama penzi la Harmonize pamoja na Kajala kupitia kile ambacho amekifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na mapema kabisa ameweza kuweka video ambayo inaonyesha wawili hawa Harmonize pamoja na Kajala wakiwa wanasherehekea pale, kwa maana ya kwamba wameungana pamoja, alafu pia kuna watu ambao wamewazunguka pale akiwa anasherehekea birthday ya Kajala. Na hii ni video ambayo ameweza kushare kupitia kurasa yake ya Instagram akiweka ujumbe unaoashiria kwamba yeye kama Mwijaku ana nafasi kubwa sana katika kuweza kuzungumza masuala mbalimbali ya watu wa mahusiano, wasanii, watu maarufu kwa ujumla, na imeonekana amekuwa akizungumza vitu vingi sana na wakati mwingine vinakuwa kweli vinatokea. Kwa hiyo kwa kiashiria hicho kinaonyesha kwamba ameweza kuwaunganisha ama anafikiria kuweka swala hili sawa kati ya Kajala pamoja na Harmonize, na si ajabu ukaona chochote kile ambacho kinaendelea kwa mujibu wa video ambayo ameweza kuiposti. Sasa video hiyo tunakuonyesha hapa ni video ambayo inaonyesha wawili hawa wanasherehekea kabisa pale birthday na nini. Kajala anaimbiwa wimbo wa birthday ikiashiria kwamba ni moja kati ya moments ambazo hata Mwijaku ama watu wengine pia walikuwa wamezimiss kinoma noma kumuona Harmonize na Mwijaku, kumuona Harmonize pamoja na Kajala kuwa katika mahusiano, kitu ambacho ni couple ambayo iliweza kuwavutia watu wengi sana kabla ya Harmonize baadaye kuja kutangaza kwamba yuko single tena. Na hii imekuwa ni moja kati ya issue ambayo iliweza kuwachukiza watu wengi, na watu wengi walikuwa wanatabiri couple iweze kwenda mbali zaidi, kwa maana ya kwamba ilishafikia hatua kubwa, kwa maana ya kwamba hadi kuvishana pete mwaka 2000 na mwaka mmoja of course uliweza kudumu akiwa kwenye mahusiano kama watu ambao wamechumbiana, kwa maana ya kwamba mpaka kuvishana pete, shughuli ambayo ilikuwa ni rasmi kabisa. Kwa hiyo kilichokuwa kinasubiriwa ni ndoa tu, na watu wengi huwa wanatabiri kwamba ikishafikia hatua kama hiyo kuachana kabisa kabisa inakuwaga ni ngumu, na huenda pia couples kama hizi zikajirudia, na mimi na wewe tunakuwa tunasikilizia tu hapa. Sasa Mwijaku ameweza kushare ujumbe ambao unamaanisha ama unaweza kutoa tafsiri ya ile video pengine ambayo ameweza kuiweka pale ya Kajala pamoja na Harmonize wakiwa wanasherehekea birthday ya kwake Kajala kwenye meza pale na watu kibao wakiwa wanamwimbia birthday Kajala pale. Sasa Mwijaku ameweza kuandika TBT, hakuna mwanamke wa rahisi rahisi na hakuna mwanaume mpumbavu. Mwanamke ambaye umemfukuzia kwa takriban miezi 12 alilala na boyfriend wake siku ya tatu tu baada ya kukutana. Mwanamke uliyelala naye wiki moja tu baada ya kuanza mahusiano naye, ujue kuwa mwanaume mwingine anamfukuzia mwaka wa pili huu na hajampata. Kama amekupenda na ameona quality anazozihitaji kwako, usisimame na kusema she's cheap au maharage ya Mbeya. Na kwa wanawake, mwanaume ambaye amejipindua amekununulia iPhone au chochote kile, hajawahi kumnunulia hata hereni mpenzi wake wa zamani, kama umebahatika ujue anakupenda. Usidhanie kuwa yeye ni mpumbavu, bwege au wa kumchuna. Usimchukulie kirahisi rahisi, usimuone kama ni bwege fulani. Mtu kuwa mkarimu kwako haimaanishi ni bwege. Wote tujifunze kuheshimu na kuzikubali zile jitihada zinazoonyeshwa na wenzetu katika mahusiano. Ladies are not cheap and guys are not fool. Unakubaliana na hayo? Akauliza pale, alafu akaweka hashtag ask Mwijaku, hashtag atukufundishi, hashtag see you at the top. Moja kati ya ujumbe ambao umeweza kutafsiriwa na kupendwa na watu wengi kabisa, kwa sababu kitu ambacho kikiposti Mwijaku mara nyingi kinakuwa kina viashiria fulani ama elements fulani, kitu ambacho kimetafsiriwa kwamba huenda Mwijaku anajaribu kutengeneza hii couple ya Kajala pamoja na Harmonize iweze kurudiana kwa pamoja, kitu ambacho kimeweza kupokelewa positive na Watu wengi ambao wameweza kuchangia pale kwenye comments mara baada ya Mwijaku kuposti hivyo. Na hii ni Promo Entertainment, karibu sana uweze kusubscribe kama ndo kwanza unajiunga na familia hii, gusa subscribe chini ya video hii mkono wako wa kulia, lakini pia bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata taarifa nyingi kama hizi ambazo zinakujia hapa na kusogezea zile comments ambazo zimeweza kutokea pale kwenye posti ya Mwijaku zikizungumzia mahusiano ya Kajala pamoja na Harmonize kwa kile ambacho ameweza kukiposti ama video ambazo ameweza kuiposti Mwijaku, na watu wengi wameweza kutoa maoni yao pia. Huyu anaitwa Official Manka anasema nimeshtuka sana, ila inaishangaza kwa nini nimeshtuka, akiashiria kwamba ameweza kuona hiyo video na ameweza kushtuka kwamba ni moja kati ya watu ambao pia hawakutegemea kuona Mwijaku akiweza kuzungumzia vitu kama hivi. Kwa hiyo kuna lolote ambalo pengine linaendelea sasa hivi bila sisi ama mimi na wewe kufahamu. Alafu Melan anasema we naye. Alafu pia anasema yani hii ndo shida ya wanaume kuwa ombaomba tegemezi, maneno mengi, ona sasa wanashindwa kwenda direct to the point. Anaitwa Valerian. Alafu pia anasema Konde Boy DJ Juma huyo anasema sema iko poa, sema hii couple ilikuwa hivi yani moto, kwa maana ya kiashiria kwamba ilikuwa ni hatari sana. Anaitwa Official Kim. Huyo ameandika Albash akiwa anamaanisha kwamba ameguna kwa kile ambacho kinaendelea. Alafu anasema DC sikupingi, anaitwa GF Macod. Anasema uchao analipa, anaitwa Seth Mhina. Alafu huyu anaitwa Papa Mopo anasema Kajala ama Paula, hawa sio wanawake, ni mabondia fulani hivi amazing. Hii ni taswira ambayo watu wengi wamekuwa wakiwaona kwenye mitandao ya kijamii, Kajala pamoja na mwanae Paula, na wamekuwa wakizungumziwa mengi sana, na wao pia wameamua kuweka wazi kwenye reality show yao ambayo ni Behind the Gram, ambayo wameweza kuizindua mapema mwezi uliopita. Huyu anasema, anaitwa Marco, anasema vipi tena Mwijaku, haya si amepitaga. Ameweza kucheka hivyo amemaanisha kwamba ambacho ameweza kushare kilishapita, kwa sababu kwenye video inaonyesha pia Mwijaku yuko pale na yeye ni miongoni mwa wanaosherehekea birthday ya Kajala. Kwa hiyo huenda pia kuna kitu ambacho anamaanisha huyu. Anasema, anaitwa Dara Light, anasema umehamia huku tena, usitukumbushe matapishi bana. Si tupo single, akiwa anaashiria kwamba anamwakilisha Harmonize na wimbo wake wa Singleagain. Anasema huo mkeka soma mwenyewe, anaitwa Dalali. Iko hivyo, ameandika hivyo. Anasema huyo ndio Mwijaku, anaitwa Ali Shaur. Lakini pia anasema kwani lazima uendelee kumpa thamani wakati yeye haioni thamani yako? Piga chini tu usipoteze time. Anaitwa Hash. Alafu huyo anasema kuna muda mwingine nati zinakuwa zimekaza, kuna muda mwingine nati zinalegea. Anaitwa Mansibo, msanii mmoja kati ya comment ambayo ameweza kuandika hapo akiashiria kwamba Mwijaku amekuwa akizungumza mambo tofauti tofauti, na hii ameonyesha kupendezwa nayo kwa maana kwamba nati imekaa sawa sasa. Alafu huyu anaitwa Nelson anasema yes sir. Alafu huyu anasema DC akaweka emoji za kucheka nyingi sana, anaitwa Omi Gang. Alafu anaitwa Seven White Snow ameandika fact. Alafu Sweet Boy ameandika utafika mbali una kitu. Amesema ndio nakubaliana na wewe kwa 100%. Anaitwa Nguo Bei Rahisi anasema mbona ghafla sana haya mambo jamani, ndio kusemaje kwani cha. Anaitwa Hilda Peter, moja kati ya watu ambao wameweza kuuliza hivyo na kudoubt kwa huu ujumbe. Mwijaku hajaweza kuweka bure tu, huenda kuna kitu ambacho kinakuja kati ya Kajala na Harmonize, na si ajabu pia ukisikia wamerudiana kwa mujibu wa namna ambavyo inakuwa. Though Harmonize amekuwa akijigamba kwamba yuko single, ameshapita kwenye mahusiano kadhaa kadha, na hii imekuwa ni akijaribu kucheza pia na akili za mashabiki wake na kuendelea kusupport wimbo wake wa Singleagain ambao anaendelea kufanya vizuri pia worldwide kwa hivi sasa, na ameendelea kufanya kazi zake kama kawa. Na Kajala pia ameendelea kuwa kwa upande wake na kufanya issues tofauti tofauti ambazo zinaendelea kumfanya aendelee kupiga mkwanja kila siku. So hii kwa upande wa Mwijaku ameamua kuwasilisha hivyo ujumbe wako, na tuambie wewe una maoni gani kupitia kwenye comment section, kama ambavyo umeweza kusikia comment hizo ambazo tumeweza kusomea hapa. Tuambie unahisi Mwijaku anaashiria nini? Je, Kajala na Harmonize wanarudiana au tayari wamesharudiana au kuna mpango ambao Kabambe ameuandaa kwa ajili ya kufanya hii swala likaweza kuwezekana, kwa sababu alikuwa ni mtu wa karibu sana na of course bado ni mtu karibu wa Harmonize ambaye anaendelea kusupport kila ambacho anakifanya. Na kwa upande wa Kajala pia ameweza kutokea kwenye events za Kajala, ikiwemo wakati anazindua pia reality show ya Behind the Gram akiwa na Paula, na ameweza kutokea pale Mwijaku kama Moja kati ya wasemaji ama watangazaji au wafuatiliaji wa mambo mbalimbali hapa nchini. Mimi naitwa Piwa Magic. Subscribe kama ndo kwanza unajiunga na sisi, nikukumbusha kwa mara nyingine tena kwa kuwa mwanafamilia halisi na hai, gusa subscribe button chini ya video hii mkono wako wa kulia, lakini pia usisahau kubonyeza alama kengele mara moja tu kujihakikishia kupata story nyingi kama hizi ambazo zinakuhusu wewe anytime anywhere. Hii ni Promo Entertainment, ladies and gentlemen, ya Promo TV.